Karibu sana afande. Sijui nikusaidia nini mwenzangu. Lakini mbona sikufahamu afande nani wewe? Maana mimi najuana na maaskari wote. Na nashangaa kwa nini umefika hapa. Aya, nielekeze nini tatizo afande wangu? Mama Derrick, uko chini ya ulinzi. Unashutumiwa kwa mauaji ya mume wako takriban miaka 25 iliyopita. Uchunguzi dhidi yako umekamilika na sasa unatakiwa kufika mahakamani ili kujibu tuhuma zako. Afande, unazungumza nini? Mbona sikuelewi? Mume wangu nimemuua vipi? Na mume wangu inajulikana amekufa kwa ugonjwa tu wa hospitali wa kawaida. Mimi ninahusika vipi? Mume wangu alikuwa na tezi dume, hali iliyosababisha sikujui vizuri, na mara zote nimekuwa nikihangaika naye baada ya kufanyiwa upasuaji. Mungu amempenda zaidi. Mimi nimemuuaje uaje jamani? Mbona mnataka kunisingizia vitu nisivyovijua? Oh, vizuri. Labda nikukumbushe kitu Mama Derrick. Unakumbuka marehemu mume wako aliacha familia? Ndiyo, ni mama na bintie. Mwanamke huyu alilia na kusaga meno baada ya kifo cha mume wake. Na wewe ulikuwa binti wa kazi kwenye nyumba hiyo. Binti wa kazi uliamua kudhulumu haki ya mke halali kwa kumroga mwenye nyumba huyo hadi kufikia hatua ya wewe kuwa mke katika nyumba ambayo ulikuwa ukihudumu kushughulika na kazi za ndani. Lakini hiyo haikutosha. Badala yake ulikuja kumuua huyu mwanaume kwa kumwekea sumu, kitu ambacho hakikuchunguzwa, na baadaye kilipochunguzwa hata majibu yake hayakutoka vyema kwa sababu ulionga hospitali. Afande, umetoa wapi maneno haya? Mbona sio ukweli? Jamani, haiwezekani kuwa hivyo. Huo sio ukweli, ni mambo ya kubuni ili tu niingie matatizoni. Yaani hiyo historia imetokea wapi? Na ni nani anayejua hiyo historia? Hakuna mtu yoyote na uhakika. Nani kansaliti?
Chau, ukweli kwa sasa niko tayari kwenda kokote ambako utakwenda. Tafsiri yake ni kwamba niko tayari kuambatana na wewe hata kuelekea huko kijijini mnakoenda kuanzisha maisha wewe na mama. Najua utawaza tutaishi vipi, au labda utaniona mimi ni mzigo kwa kuwa sioni tena. Hayo ndiyo mashaka yako, sivyo?
Hapana Derrick. Nimeona ni vyema kama ungeweza kuendelea na maisha yako, kwa kuwa mimi na mama sasa tunaondoka, tunaenda kuanza maisha mapya kijijini. Maisha yametushinda, hatuna namna ya kujiendesha na hatuwezi kukutegemea wewe kila siku. Samahani sana Derrick, najua utakuwa umeumia, lakini sina namna nyingine.
Chau, kumbe ni dhahiri kwamba unaweza hata kukaa mbali na mimi. Nimeumia sana. Nimegundua leo kuwa unipendi. Unipendi Chau. Ni vile mimi nalazimisha mapenzi juu yako. Kwa sababu ungelikuwa unanipenda usingekubali kuachana na mimi.
Derrick, huo sio ukweli. Haimaanishi kuwa sikupendi. Nakupenda sana, lakini nilikuwa na kujaribu ili nione una msimamo kiasi gani juu yangu. Ukweli ni kwamba nilidhani kama tutaenda kijijini utakataa kuambatana nami.
Umenikosea sana Chau, na tafadhali wakati mwingine usije ukanijaribu kwa namna hii.
Ni huyo Mkude mwanaume wako ambaye naye ulimleta katika nyumba uliotekeleza hazma yako mbaya na kumfanya kuwa mlinzi katika nyumba hiyo, huku ukiadaa kuwa huyo mtu hujuani naye wala kufahamiana naye kiundani. Lakini badala yake hata yeye yupo mikononi mwa sheria sasa. Mkude, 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 Mkude amewezaje kufanya haya? Na wewe ni nani? Haiwezekani uonekane unaanza kunifuatilia mimi kwa namna hiyo. Mimi nimemaliza mambo haya na wakuu wako, tena wakuu wako wa kazi. Wewe afande gani ndio unaanza kunifuatilia mimi? Ina maana unataka kupambana na mimi? Mimi nina nguvu huko serikalini unajua. Oh, unataka kujua mimi ni nani, sivyo? Mimi ni binti yule uliyemsababishia kumkosa baba yake aliyempenda na kumjali. Sijakuelewa? Utanielewa kama tutafika mahakamani. Tafadhali, naomba utii sheria bila shuruti na tuongozane mimi na wewe kituo cha polisi. Huko ndiko taratibu wote utaendelea, na nakuhakikishia ni lazima nirudishe mali za wazazi wangu. Hilo jambo ni la lazima, na wewe ukaishie gerezani kwa mabaya uliyoyafanya.
Moyo wangu ulilipuka kiasi kwamba nilikuwa sina namna ya kufanya. Nilijikatia tamaa. Chau mpenzi, kumbuka mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini zaidi nimeamua kuyabeba majukumu ya kwako wewe na mama yakiwa kama majukumu yangu. Niliwaahidi nitawatunza na kuhakikisha nawapa kila mnachotaka. Licha ya mimi kuwa kipofu, ipo miradi ambayo niliwekeza kwa sasa inanisaidia kupata kipato kubwa zaidi. Ninaamini siku moja tutakuja kuona tena. Nakupenda sana Chau, na niko tayari kwenda kokote na wewe kwenye huu ulimwengu, hata kama itakuwa ni kaburini.
Sawa Deriki, lakini ningetamani sana urudi nyumbani kwa mama ili mkamalize tofauti zenu. Yeye sio mama yako kwa ajili ya tabia zake, ila ni mama yako kwa kuwa umelala kwenye tumbo lake na hana mbadala.
Chau, unapata wapi ujasiri wa kumuona mtu aliyekutenda uovu kuwa ni mwema na anastahili kuombwa msamaha na mimi? Hapana, mama yangu ni mnyama sana, na ukweli ni kwamba yapo mambo mengi sana aliyonificha. Sasa natamani kuwa huru, siwezi kurejea tena kwenye mikono yake.
Hapana, mimi sikuungi mkono kwenye hilo. Kumbuka mimi ndiye niliyetendewa huo ubaya, na binafsi nimemsamehe mama yako, kwani naamini hakujua yatendalo, na huu ulikuwa mpango wa Mungu. Ndiyo Deriki, yawezekana pasina jambo hili mimi na wewe tusingekuwa pamoja.